Welcome once again. My good host today, co-host is none other than
Himself, Mr. Raymond Ngila, aka Black Bushido hapa. We are back. We are back.
We are back like we never left.
Exactly. Ni aje, Settler?
Niko fiti, niko poa sana.
Uko fiti? Ah, tuende nalo tuintroducie mresh.
And today we are graced by one of the best musicians I've ever seen. And she is a contemporary recording Kenyan musician. She does pretty much of music, and she will be telling us more about that. Do you know something called ophthalmology?
Ophthalmology.
Ophtha?
Madam, situambie bana.
Kindly introduce yourself.
Hizi vitu ni ngumu. Biology tuliachia class 8 bana.
You want to say ophthalmology?
Yes.
Yes.
Eh.
So she is that. She's that. She does that. She does that. So we will be getting to know more about that. What is it? What is it all about? Apart from just she being a musician, we will get to know more about herself. So kindly introduce yourself.
Okay. Hi guys. I'm Agnes Wayua, also known as Chinese.
Chinese.
Yes.
Interesting.
Yep. I'm an artist, an ophthalmic clinical officer.
Ooh.
Yeah, and an entrepreneur.
Oh, nice.
Kuna watu wamefloat.
A jack of all trades.
Yeah.
Kuna watu wamefloat. Hebu rudi hapo tena.
Hmm?
A what? A what?
Ophthalmic clinical officer.
Ophthalmic clinical officer.
Ni mbaya.
Hey, hii ni noma.
Ni mbaya.
Ni ile wanasema hii ni mwecheche.
So let me ask the first question kabla hujasonga sana. Could you tell us more about your Chinese? Why Chinese?
Okay. It was my nickname in primary school. I went to high school and they gave me the same nickname without knowing my previous nickname, so I stuck with it.
Oh.
Yeah.
So where does it come from? Because there is a reason as to why people will call you Chinese hivyo tu.
Do you have a reason? Or did they give any reason?
Yeah, because of my eyes.
Oh, I guessed so.
Yeah.
Ah, okay.
I thought I was right. And
Kamera yake ni gani watu waone macho bana? Kamera yake ni ile. Ni Chinese.
Oh.
kindly, can you take us through your growing up? Give us your maybe background information about where were you born? Where were you born? Where did you go to school? Your siblings, your parents, such something.
I was born and raised in Nairobi.
Yes.
Yeah, I was born in and raised early childhood in Kariobangi.
Oh, Bangu.
Yeah, Bangu.
Oh, okay, South.
North.
Okay. Okay, North.
Kariobangi North. Yeah. I schooled in Riverside Academy. And then I went to Rich Girls, then Ngoleni High School. Yeah, and then I went to KMTC, Eldoret, then JKUAT.
Any siblings?
Yes, I have a brother.
You're only two.
Yeah.
Hiyo circle ni kidogo bana.
Ah, that's a wonderful family.
Hiyo circle ni kidogo bana.
Lazima nini muangalie economy.
Kwa
Mtu ajipange economy.
mafans wenye wanauliza, nimepata message hapa, husband.
Eh?
Watu wanataka kunyakua mapema mapema bana.
Watu wanataka kujua umeonekaniwa.
Husband.
And wacha niko nini, sipendi kumix personal life. Leo tunaongelea professional life.
Yes.
So wenye wanakutaka wakuja hapo nje ya tent.
Wajipange.
Nje ya test.
Wakuje nyuma ya tent.
Oh.
Haya, now, while growing up, did you realize you had any gift or now that people walianza kukuita hiyo jina Chinese, did it have any meaning then?
Okay, for me, back then it was just a nickname. But I knew I could sing, but I was shy. Growing up, I was very shy. At least in high school, ndio nilijaribu kuovercome your shyness kidogo. Yeah.
In primary, you didn't have any co-curricular activities like kucheza?
Yeah, I used to play football for my son.
Oh, oh, Maisa, Bob Munro.
Football bana.
Hey.
You were under Bob Munro, Mathare United Youth.
Hmm? Yeah, my son, yeah.
Oh, Maisa.
Aya.
Many people,
Professional football.
Yes.
many, many people from Mathare and the Eastlands, they used to, walikuwa adapted in that circle. I don't know what it's called. Mathare Youth Football Association, I think something like that. So how was it? How was it playing football?
It was fun. Alafu for us growing up in the ghetto, it was a way of saving us from getting lost.
Yes.
Yeah. At least you get busy. If you're not in school, you're playing.
Can you paint us a picture of growing up in that slum area of Kariobanki North? How was it?
Okay. In the ghetto, it's full of crimes, early pregnancies, and all sort of things. So if you don't keep yourself busy, you get unakuwa swallowed in all that.
Kuna
Like, sindo kuna nini, like kuna drugs. Drugs ni very easy kuzipata.
Yeah.
Like zinakuwa tu huko tu. Alafu wizi and all is done in the open. But actually, probably if it's not your brothers or uncles in the house that are doing it, your neighbor is.
So umesema your brother and uncle were doing it.
So sijasema hivyo, nimesema if si umesema ni wapaintia. I'm just painting a picture of it.
Yes.
Like it's just there. So it's for you to choose whether you're going on that path or a different one.
Or not.
Yeah.
Was it a personal decision ama somebody guided you or mentored you out of that circle?
Yeah. No, it was a personal. Nilijua mimi staki hiyo life. Na staki
Ah.
Maparo
kugrowia, na nikajua hata staki kulelea mtoto wangu in such a nini. So I knew the best way ni nisome, nitoke huko.
Maparo wako walikuwa wale wazazi strict ama walikuwa wale wazazi wanakupamper, how was your parent?
Very strict.
You can tell.
Watu wa kanisa.
Watu kila Sunday.
You can tell.
They were strict.
Where did you used to go to church?
In Kariobangi, I used to live with my grandmother, so tulikuwa tunaenda Katho, then nikaanza kwenda Redeemed when I started living with my parents.
Oh.
Yep.
Oh.
Oh, that's nice. Sasa now umetoka primary, entering high school.
High school.
How was that transition?
Yeah. It was a kind of a different kind of life because all of my childhood ilikuwa in the ghetto, and then when the high school, now it's a boarding school and a girls' school, and then you meet people from different background.
What? Backgrounds.
Yeah, so it was all about learning.
High school yako ili
Yeah. Eh? No?
Haukupewa, unajua watu wa Nairobi mkiwa boarding nyinyi ndo mlikuanga ring leaders wa makosa.
See, the good thing ni so sikia, the good thing ni sikumonoliziwa.
Nyinyi ndo.
Haya.
Sasa siwe ni watau huwezi monoliziwa.
The fact that nilikuwa nimetoka the fact, si story na tao, the fact nimetoka ghetto, sikuwahi monoliziwa.
How did
Mimi hiyo ni ai, nikiingia
Ulikuwanga uko sharpened already. Ghetto umesha.
Top shotter, top shotter alifika akiwa top shotter.
hakuna mtu. But then that's the good thing about ghetto, like you get hardened. Yeah, ukiwa mdogo you get hardened, hakuna kitu inaweza kunini.
Yeah, true, true.
That's the best part.
Sasa umeingia high school.
So ukui soft uko, hakuna mtu anaweza take advantage of you.
High school yako ilikuwa inaitwaje? Hebu ipatie shout out pale.
Ruchu Girls.
Ritu.
Ruchu.
Ruchu.
Rushu Girls. Ruchu Girls in Murang'a.
Ruchu Girls. Ruchu Girls.
Yeko, yeko.
Murang'a.
Hey, Murang'a.
We, mimi sijaisikia manze.
Yeah.
That place is very cold.
Yeah.
Hey, hey. And how was the experience in high school, Ruchu Girls?
Ilikuwa poa. Ilikuwa poa. Adolescence ikakuja ikatuchapa, tukafanya crazy crazy things.
Boys school yenu ilikuwa? Boys school ilikuwa?
Ilikuwa Njiru.
Njiru.
Njiru Boys.
Ah, okay.
Njiru Boys, yeah.
Sasa in that high school, what are some of the co-curricular activities did you do?
In high school, what did I do? Oh, nilikuwa drama festival. Yep.
Hapo ndo umejua sasa uko na career ya music ama bado?
Hapo sasa talent ikaanza kuonekana.
Mostly, yeah. Story, nilikuwa mostly drama festival in high school. Niliachanga kucheza futa. 'Cause niliambiangwa nilitokanga nikiwa, but then nilitokanga maisa nikiwa ni class 7 or 8. Mamangu alisema ina affect masomo. Nilikuwa nimeanza ku so nikatolewa by force.
Unajua wazazi
So from then sikuwahi rudi kucheza futa.
Ukatolewa.
wetu wako wana notice that sports pays. Ilikuwanga lazima usome.
Unlike now.
Unajua kwanza nilitolewa, nilikuwa naenda nini Norway the next month.
Ii.
Hiyo uchungu mpaka wa leo.
Mafuta. Ungekuwa ulishaomoka manze.
Inakuumanga mpaka saa hii.
Wallahi tena.
Guy.
But anyway, kulikuwa na nini, maybe kulikuwa na ni plans za God, sasa tusemaje?
But now kama ungeenda hatungekuwa na wewe hapa. Now see God, see God.
Maybe you never know.
Probably ange si Sasa hii career ingine ndio ingechange kuwe
Angekuja kama mtu mwingine tofauti.
Sasa maybe ningekuwa footballer.
ni sports and
Yep.
Sasa now that uli realize gift yako ukiwa high school, what were some of the challenges zenye uliface ukiwa high school in terms of pursuing your gift in high school?
Obvious, tulikuwa na nini? Huyo mwenye alikuwa anatufunza, huyo mwalimu, alikuwa mtough. Kuna siku aliniambia nilikuwa fanya ngono ile ilikuwa inaitwaje? Ile mlikuwa mnaimba as a nini?
Choral verses.
Not choral verses, ile mlikuwa mnaimba as a group. Hiyo jina
As a group choir.
Mimi hapo mimi niko nje.
Not choir, kuna like
Mimi hapo niko nje.
I don't remember the name. I don't know. Aliniambia maybe I try singing alone. I cannot sing in a group.
Right.
But anyway, maybe alikuwa na point. I'm singing alone.
Mwalimu wa math.
Mi modo wangu, by the way, nilikuwa class 7 and I'll never forget. Alinitraumatize, aliniambianga. Tulienda hizo trials class 7. Akasikiza akaniambia, "Young man, you cannot sing, go back to class." Kutoka hiyo siku sijawahi imba to date.
Ujai hata kwa bafu, ujai kwa ule msanii wa bafu noma.
Hata kwa bafu siwezi imba. Itakuwa hard. Itakuwa hard sana.
Hiyo ni traumatizes because unapata as teachers tunafaa kuangalia talent na tunainurture, tunawaambia you can do this, una encourage. So after hiyo kitu sasa, how did it affect you?
Okay, nilisikia vibaya, but me I think the fact nimegrow ya ghetto, alafu nilikuwa najuanga what I want, mi hiyo kuni pull down. I was like, hiyo ni yako.
Haikuingia kwa akili sana. Ulisema hiyo ni yako, we jipange, acha
Hiyo ni yako.
Mi siko.
kunisumbua.
Mi siko.
Si ndio? At the end of the day ni wewe mwenyewe. What I can say, by the way, it doesn't matter the noises around you.
That's true.
It's all about you.
What you think, what's in your mind?
What's in your head. Yeah, so you need to control whatever gets in your head. Sometimes kama kitu haikufavor, wacha ingie huko kitoka huko.
Oh, that's nice.
That's true. That's true.
That's nice. Now that umemaliza form 4, did you just jump after form 4 and you went straight in pursuing your career in music, or did you just go to college? What was the transition there?
Nilimaliza nikataka kufanya fine arts kwa sababu yeah, I'm an artist, kuchora.
Finance, yes.
I can draw very well.
Oh.
Nice.
So hiyo ni kitu like everybody knew since nilikuwa mtoi, I used to draw. So nilikuwa nataka kuipursue as a career.
Hivyo unaweza chora huyu msee vizuri.
Yeah.
Unajua msee amekuwa akisema anataka kuchora.
Manze jo. Manze jo.
Yeah, so but my dad akasema hawezi lipia hiyo course. I go nitafute course serious.
Haileti pesa. Haileti pesa. Guy.
Nilipwa choice mbili. Either nifanye anything medical ama ualimu. Na mimi sasa hapo kwa ualimu.
So they chose, like your parents chose for you kenye utafanya.
Hiyo kwa tricky.
Unajua pia mimi hiyo kitu ilinihappenia. Mi budangu aliniambia mi nikimaliza high school nilikuwa nataka kukuwa lawyer ama journalist. Si mi nimemaliza high school, paro akakuja home na barua za KMTC, unaenda kusomea nursing ama pharmacist. Mi nikaziangalia hivi nikakaa nazo, but nikakuwa nikitoka tu nje wakati ameenda job, naenda tao kutafuta mabrochures za colleges zenye zinafunza nini, journalism.
Ai.
Mi nikamletea colleges kama 10. Kaona hii kijana ni mjinga, acha nimpe mahali anataka.
So sikuwa nini sana.
But it's very wrong, by the way.
Ni kama sikuwa persistent.
Ungekuwa persistent maybe angeingia box.
By the way, ingeiva.
Because mi budangu aliangalia hivi akaona hii kijana haitaki kufanya pharmacy. Akanini, at the end of the day akapata, he had a friend of his alikuwa administrator pale, alikuwa accountant pale Kenya Institute of Mass Communication.
Though.
So he just wali link up and then tukaenda, nikaambiwa ni apply intake ya June, and true to his word and God nikapata chance, nikaingia pale the Kenya Institute of Mass Communication.
Lucky you.
Nikafanya ile kitu nilikuwa natamani kufanya. So those are some of the parents, those are our parents and tunawapenda sana. Tunajua you meant well for us. So what were some of the challenges zenye uliface ukianza kufanya muziki, apart from hiyo ya mzazi wako kutaka ufanye upasue njia, because your parents, they know walikuwa wana mean, they all meant well for you. So what are some of the challenges which you faced while trying to venture into music?
First of all ni finances, because music ni kama tu biashara. Inataka uweke, alafu sometimes hii inakwanga biashara you're not sure, like It's like a
Ni bet.
Hairudishi hata immediately.
bet. Hairudishangi immediately. So you have to be very patient. So lazima utafute pesa yenye hauko na haraka nayo uwekele.
Yes.
Umeget? And probably the other thing is unataka like right now I have a lot of songs zenye nimeandika, but zinataka pesa ndio zikuwe recorded. Unaona sasa that's hata sometimes unataka, like I have lots of songs but zenye nimetoa already, but video bado. So finances inakwanga something, 'cause ingekuwa ni biashara inarudisha immediately, ingekuanga rahisi, ingekuwa inajifeed on its own.
How was your first experience in studio?
Ilikuwa it was a bit tough, eh? The first time it was a bit tough. Ilikuwanga a collabo, though I did a collabo with someone, though alibadilishanga baadaye akafanya na mtu mwingine. Then after hapo I think nikakuwa na ni kama kauoga or something. So actually niliendanga kwa studio almost a year without recording. Nilikuwa tunaenda but then nilikuwa naenda nashinda grandpa tu, tunaenda anasikiza watu wakirecord.
Oh, yeah. Uko na hiyo phobia ya studio? Oh, fimbo chapa.
Yeah, nilikuwa naenda nakaa tu na, oh, wanaambia si utarecord lini? Naambia, ah, next time, next time na record. Nilikuwa nashindanga hivyo by the way. Kama si niko free, naenda nashinda studio nakaa hivyo, but siku nyingine nikalazimishwa, nikaambiwa sasa leo hata kama tutakuandikia utaimba. That's how I started.
Yes. Which producer did you work with at Grandpa?
Siku working the nini mwenye tulikuwa naye Grandpa alienda a different studio. Ilikuwa inaitwa Big Dreams Rongai.
Oh, Big Dreams, yes.
So hiyo ndio time sasa they made me record. Na sasa nikaanza kurecord.
Oh, that's nice.
Grandpa alikuwa anajazilia tu seti tu.
Nilikuwa
Anajazilia seti.
mi nilikuwa vibes, nilikuwa naleta vibes.
Ndo maana nilikuwa nataka nisikie experience yako ya Grandpa because kuna tu story tunakuanga huku nje yetu about Grandpa. So I wanted to hear from you, but now that
Stories kama gani hizo?
Hapana, msichome Grandpa.
That's the point nilikuwa nataka kuambia. Siwezi choma kwa sababu that's the point.
Ama uko na lawyer? Uko na lawyer? Kama uko na lawyer choma.
You don't do that. Mi kuna vitu, like unaambiangwa ukuwe mjanja. Si ndio? Huwezi kuwa unakuja kuongelea uchafu ya nyumba yako kabisa nje na utarudi kwa hiyo nyumba.
Not only, I didn't want to focus on the negative part because there is this factor that Rafiga, si ndo alikuwa manager wa Grandpa?
Oh.
There is this factor that every artist mwenye alikuwa na record hapo, he or she used to get airplay everywhere. So I wanted to know maybe if you ulisha realize their work ethics, how did they handle new artists, how did they manage to have that a new artist amecome, amerecord na song ndo hii inachezwa kila mahali pao.
Oh.
What were some of the agreements, vitu kama hizo?
Hiyo sasa sijui. I cannot talk about something I don't know. Mi nilikuwa naenda hapo for the vibes na kuona watu wakirecord.
Ah, that's nice. Kina Visita, kina Kenrazy.
Ah, yes, ndio wakirecord.
Vibes on vibes, vibes on vibes.
Si ndio? Nilikuwa na manifest. Ah, hata mimi nitakuja siku moja ya kurecord.
Hata mimi nitawai. So now that hiyo song ya kwanza ilikuwa collab,
Ah, song ya kwanza ilikuwa single. Oh, ile yenye haikutoka, yenye haikutokanga.
hiyo ya kwanza yenye haikutoka,
Hiyo.
did it motivate you to go solo?
I guess so, kwa sababu you never nini know what to expect ukifanya song na mtu. But the collabos sometimes zinaweza kufanya wish ungefanya tu peke yako. Some, not all. Yeah, 'cause kuna zile unaweza fanya, unajua, because number one, you're dealing with people wenye
Oh, kuna
Of different work ethics.
of different, yeah, that's the point. Alafu wamelelewa tofauti maybe with you, alafu pia maybe amna ama mko na different values, yeah, maybe mtasumbuana.
interest zao ni tofauti.
So ukipata msee like mna collaborate na inakuwa peacefully, well and good. If not, inakwanga tu ni kama tu kubet.
So song yako ya kwanza yenye ulirecord solo inaitwaje?
Naogopa.
Hebu tupatie acapella kwa hii kamera.
Eh? Naweza ikumbuka, naweza ikumbuka.
Tupea acapella yote ya one of your songs kwa hii kamera.
Ah,
Maybe a chorus.
Oh, gani sasa? Most recent.
Your favorite, yes.
Yoyote tu.
Yes.
Yoyote tu.
Nami namtaka vile vile, namtaka vile vile, asichange anything, ibaki vile vile, ibaki vile vile.
Unajua Ray alikuwa ameanza kulala. Kwani umesikia aje hiyo melody?
Inaitangwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni, buda.
Hii ni ile sauti inatoa nyoka wapi?
Pangoni bana.
Ah, you have a very amazing voice.
Unasikia? Imeweza.
So where can people find your music?
All Platforms.
You are on YouTube. You can give them your social media platforms.
Okay. Chyniece in all media platforms. Chyniece spelled like this: Chyniece.
Hebu repeat.
Chyniece.
So apart from all these challenges that you may face kwa hii game, what are some of the most memorable lessons umeshasoma kwa hii industry?
Kwa hii industry,
Yes.
just you always expect anything.
Expect anything.
Yeah, you just expect anything. Alafu yeah, I always have that ka small portion ya doubt inanisaidianga.
Unajua the reason why nauliza hivyo ni kwa hii industry unapata madem si wengi kwa game. Na ukipata dem anafanya mziki, huyu dem probably she knows what she's doing. Number two, she understands herself, because unapata most of the girls ama ladies, they usually get used ama they usually get taken for granted, and it's very unfortunate. So kuna dem ako hapa nje, maybe she doesn't know where to begin, she doesn't know what to do. Kindly can you inspire and motivate her?
Okay, not in music only, but always number one, jijue kwanza. Always know what you stand for. Usikuwa unabebwa na upepo. Know your boundaries, stick to them. Alafu you follow your dream.
How did you overcome those traps? Traps za industry.
Number one, kama unajijua vizuri, unajua what lines you cannot cross ama what lines you cannot let someone else cross with you. Kwa hivyo tu, if I say no, it's a no. I don't need to explain.
Would you say the industry is different for men and women?
Yes, it actually favors men.
It favors men.
Yes, hata unajua, kila mtu anajua.
Yes.
That's why kuna a lot of male artists wanachezwa more than sisi.
Ndio unashangaa mademu ni wachache.
It actually favors men.
Wow.
So like for ladies, you have to work extra hard than for guys, yeah.
Okay. Okay. Ah, I thought it's the other way round, by the way.
Iko hivyo tu. Alafu the other thing pia, kama umerealize mwanaume ataimba bullshit, vitu negative, vitu sijui ni hata vitu hata hazieleweki, naelewa sijui nini, si ni ukweli?
Ah, yeah.
Lakini jaribu kama venye Nadia aliimbanga sijui song fulani, just because aliimba something yenye society ina depict as a negative thing, akaanza kuingililiwa. But mwanaume anaimbanga worse than that, hakuna mtu anawaingililia, sijui shika haga, sijui nini, pombe nini, nobody cares.
Siaka, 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 siaka.
Lakini mwanamke tu akiimba hivi kidogo tu something like anaingililiwa. Like in short, ni Kenya ama ni the world inakuanga a bit harsh on
On the female gender.
Ah, on female.
female gender, so it's a bit tougher for us.
But si mnasemanga what a man can do, a woman can perfect.
No, it's not even about, no, hiyo ni opinion ya that's inatu restrict.
But sasa unajua sasa ni opinion ya society. Eh, ni opinion ya society.
Oh.
Inatu restrict kwa sababu like sometimes unataka kunia, alafu you're like, watu watasema, watu watafanya. Yeah, because actually the society inakwanga so harsh on female. The same way hata tu ni kama tu single mothers na single fathers. The way the society inabebanga single fathers ni kama they are heroes, lakini ya single mothers ni kama ni hoes.
Single mother.
So in short, but the society iko so nini, so harsh on females in general. So the fact that you know that for a,
I think it's a precedence that was I think it's a precedence that ilishaekwa kitambo na our forefathers such that this is where women should be, but now I'm seeing things are changing.
They are, but ndio nakwambia, lakini it's bado, it's still tough.
It is. It is.
So ita take time. Ita take time.
I think from Gen Z kusonga mbele,
Yeah, it might change with time.
Hawatambui.
Ita take time, but it's a bit tough.
Now look, ukiangalia the entire industry, what's your take on the state of the industry right now? Are we progressing ama we are still at the same position or we are mark timing?
Okay. Obviously, no, we are not the same venye tulikuwa before, but I wish Kenyans supported Kenyan artists venye wana support other. Kwa sababu by the way, angalia, most of these artists were sijui Jamaica, sijui wapi, views zao most zinakuanga from Kenya.
Yes.
Unajua hivyo? So Kenyans, in short, Kenyans tuko na hiyo nini? Tuko na hiyo
Desire kusupport watu wengine.
ya kusupport watu, lakini not our own. Kwanza I have some friends that kwanza nasikia kuchapa mtu akiniambia ati, I don't listen to Kenyan music.
But
I don't watch Kenyan movies. Like, In short, that's the point.
If we don't consume ourselves, we don't consume ourselves, who is going?
Yeah. Hata semanga kama huwezi jipenda, una expect nani mwingine akupenda?
Nani atakupenda? Hakuna.
So it's all about Kenyans. Tukikosa kupenda our own, tuna expect nani atatupenda wengine? Na sisi ndo tuna set hizo trends.
The Kenyan radio industry, is it enhancing hiyo behavior ya consume content ya wenyewe? Because hata ukisikiliza radio ya Kenya utanotice 80% of ngoma ziko hapo si zetu.
Yeah, kuna hiyo part, lakini I don't know kama ni recent, but kumekuwa na changes. I think watu waliteta sana kumekuwa, kwa sababu siku hizi nasikizanga radio and I'm like, they play lots of Kenyan music. So I think maybe kunaenda kuwa na pa change at least.
Okay. Ama pia wase wameacha kudependia a lot on mainstream media. Siku hizi YouTube inacheza a very big part of what we consume.
YouTube, yeah, YouTube na TikTok and other social media platforms. So hiyo inasaidia pia.
Unajua wase walikuwa wana gatekeep, so social media imekaa ika bridge hiyo gap, ika bridge hiyo gap, ukapata hauwezi fungia msee.
Ika bridge your gap.
Unapata kama for example last year na last year but one tumeona Gengetone imetake over. Imetake over kama ichezwi kwa redio. Ilianza tu kuchezwa kwa redio na TV wakati waliona, oh, hawa boys wamehit, wamesonga, wameenda, wanapiga a million views and above. So I believe it's something good that social media is doing. So given a chance, what would you change in the industry if you had the power?
In the industry?
Yes.
Number one, historia mnasikianga ati tunakuanga na royal whatever. Hatulipangwi, obvious. I wish tungekuwa tunalipwa. Kwa sababu at least ingekuwa inasaidia tu. Unacheza, unacheza kwa sababu according to it tunafaa kuwa tunalipwa airplay, but we don't.
But they say they pay the only
Hapo ndio Khaligraph alilipwa 65 bob. Ilikuwa
alilipa 60.
By the way, hatulipangwi kwa sababu
Khaligraph ama ilikuwa BN alilipwa 65 bob.
we are also like ni kama tu umeinvest in it kwa sababu wametumia your contact, your content ku place. I wish hata wangekuwa na ingekuwa better.
These people mostly say, wanasema they pay the registered members. Are you registered?
Eh? Yeah, I am.
Which organization have you registered your music on?
Hata nilisa wengi niliregister kitambo nikaeka ngoma zangu na juu sijailipwa hata shilingi moja.
Like, is it that bad unapata a year goes and hupati anything?
It's that bad. Hata wacha mwaka nilianza kuimba miaka ngapi zimepita sijailipwa hata bob.
But it was good.
Really?
It was good. It was good sometimes back.
Eh.
I remember that there was a time I used to get 38K after every 3 months. But right now, I don't remember the last time I was paid.
Wase wa Communication Authority ndo wa hiyo kitu ama huu
No, there is Music Society,
No, kuna
Music Society ndo wanafaa kulipana?
Music Copyright Society of Kenya. There is Kenya Association of Music Producers. There is Performers Rights Society of Kenya. And there is another one. There is another one for film. So these are the bodies that have been, but the problem, the bigger problem I understand, it's in one of the bodies called KECOBO, the licensing body. I think it has been hijacked by some interested people. These are not my words, but it's something that we are seeing in the industry happening. So, yes. So given a chance, what could you change?
That at least tupate Kenyan artist tuna kunini, kwa sababu a lot of Kenyan artists mnaona wanachezwa, unaona wako famous, lakini they don't have money. Hapo hapo hiyo place inaweza kuwa ni bado, kusema ukweli, for real.
Hata wase wanasemanga music industry ilipi.
Yeah, mi acha nikwambie, siwezi wadanganya, sijai kula pia industry. Like as much as mmeona niko na subscriptions, niko na nini, views, like you do, eh?
And do you do shows? Do you do live performances?
I do, yeah.
So most of your revenue comes from your performances.
Yeah, maybe useme tu maybe performance, but nini, hey, we hakunanga, ni ngumu, like utapata ni kidogo sana.
Royalty collections, none, none, bila, bila, bila.
So kuna hiyo part. Alafu the other thing pia, I wish kama ningeweza ningekuwa na magic ni change perception ya Kenya, so anze kusikiza Kenyan music. Mbona venye kuna artists wengi wapoa sana Kenya.
Kuna artists wa deadly sana.
Kenya kuna ngoma, kuna watu wanatoa ngoma kali sana. Yeah, I wish tuge consume more of Kenyan.
Ah, that's nice.
Yeah.
That's good. So now switching the gear. Now tell us about your professional background. Umetuambia
Ophthalmic clinical officer.
ophthalmic. Can you tell us about that? I find it so interesting. Can you tell us about that?
Okay, in a simple language, daktari wa macho.
Oh, unajua sasa sisi tulifunzwa na Kikamba. Tulifunzwa na Kikamba pale mwalimu wa nursery alikuwa ana translate Kikamba na Kizungu. Ah, that's nice. So how
Yeah.
Buda, kama uelewi hizi vitu hiza jo.
Pole.
Mazee, niko nje hapo.
Pole jo, pole, pole.
But ni sawa.
Yeah.
So how has it been?
That I cannot complain. Yeah, I learned to love it. Yeah, napenda. Actually, nashukuru my dad kwa kunilazimisha kuingia into the kwa sababu kusema tu kweli, I think sometimes hata wazazi wakitulazimisha, they know wanajua venye ground iko.
Ground ni kubaya.
Wanajua industry ya art, by the way, ni tricky.
Yes. It's compromised.
At least hii ndio imenisaidia juu without hii siwezi pata anything ya kuinvest kwa music.
That's true.
In music, yes.
Yeah, kwa sababu before music irudishe ina take time.
How have you balanced? How have you balanced your career, your music, and any other thing that you do, your businesses? How do you balance that? Or do you have extra hours in a day?
No, niko tu na 24 hours kama nyinyi.
Hebu tupe siri.
Siri ni, wacha nikwambie, unaona kama unapenda kitu, imagine uta create time. Yeah, I'll create time for everything.
So music sasa ni ya weekend. Music ni ya weekend.
Ile wakati ya huko nini job na nimepata time, naingia studio.
Ah.
Yeah, iko hivyo tu. You create time for things that you love.
Where do you see yourself in the next 5 years?
In the next 5 years.
Yes.
Sio tuache ni nini, niwape surprise.
Oh, unataka kutupiga tu ma
Sasa si ndio?
Tuna follow,
surprise.
Kwa sababu hata 5 years mfollow.
anamaanisha tu follow.
Unasema
Anamaanisha tu follow.
Sasa nitaibia Mwakenya aje.
To follow his story. To follow his story.
In Kenya, East Africa, and maybe the world, who would you like to do a collab with?
A lot of people. Kwa sababu I feel like every artist anakuanga na a different kind of melody, a kind of vibe. So ni kama tu chords za music zikichanganya mob, you create a beautiful music. So I like to work with a lot of people. I
We can mention name.
Well answered.
won't mention,
You never know.
Well answered. Well answered.
Si ndio?
You never know.
Kwa sababu nikimention ita nini, yeah.
But that's a very good answer. That's a very good answer, by the way. Very good answer.
Like I wouldn't really restrict myself to, kwa sababu naweza sema sahi and then actually hata sometimes unapatanga upcoming mwenye hata probably haujui, but ako fiti.
Nako fiti. Ama mna resonate pamoja.
Ako poa sana. Na ako poa.
Unajua the reason nimeuliza hivyo? Because our mouth has power to create. So whatever you speak, it can come. Yeah, it can come to life.
Yo, a lot of artists, man. Yo, in Kenya, akina Motoria, Kevan, Brandy. Oh, I have a lot. Nakuanga na wengi.
Oh, nice.
Like, yeah.
Kuaccess our say, is it hard ama what? But tell us the process that goes from you needing to produce a collab with someone to actualizing it.
Sometimes
Your process.
inakuanga tu ina happen.
Vibes.
Random.
Yeah.
Vibes.
Okay, kuna nini, kuna yenye tumefanya na Saru. With Saru, I reached out to her and she was cool with it. Tukaingia studio. Aya. I've worked with different people. Aya, with Jay Melody, mi nilirekodia huku, akarekodia TZ.
Katuma stems.
Yeah, si ndio. Inakuanga tu hivyo. With the, oh, kuna yenye natoa mpya with the Exray, tulikutania tu studio. Alafu akapenda ile ngoma nilikuwa na record.
Akaekelea verse.
Tukaendelea hivyo. Yeah, most of the time inakuanga hivyo. Actually zile zenye hazijaplaniwa ndo zinakuanga fiti. So
Because unaendanga studio umeplan, unafika unapata a new idea.
yeah. Actually I was to do with another artist, sitamtaja jina, but haku show up and then akakuwa kwa hapo, tukasonga nayo.
Kuna kadem kako hapa nje na mahali kako kako state ya ku give up. What can you tell this baby girl or this young lady who is outside?
So una give up ndio? Like on a serious note, like do you have even an option?
Hey, yani uniweki.
We, huyu mtu ana give up manze, kuwa nice, kuwa soft kidogo.
No. Like no, okay, wacha nikwambie.
Be soft kidogo.
Miss, alafu like in this life you only have yourself.
Ati una give up ndio.
Unaona, wacha nikwambie kitu ina mesingi wasee ni kutegemea wasee. Ile kuna sema ati because ati nani si huyu relative wangu ako nini atanisaidia. Unaona like hiyo ku expect watu wengine wakuje through for you, like ati huyo ndio atakusave.
Yes. They won't come through for you.
No, nobody is coming to save you. Hiyo ndio naweza kwambia.
That's true.
Nobody is coming to save you. Achana kuweka expectations kwa watu wengine na pesa za watu wengine. Like you are the only person who can save yourself. So una give up ndio. Sasa wewe ndio tu mtegemeo.
We?
Ukigive up tumeisha sisi.
Si ndio, like
Hapo hakuna kubeat around the bush, ni we una give up ndio.
by the way, hakuna time ya kukua nini sijui soft. Hata mimi life kukua easy. So mi nashanganga mtu akifikiria ni kama nilihandiwa over vitu hivyo na silver platter. So una expect vitu zikue alafu
Haziwezi kuwa, haziwezi kuwa.
Ni noma.
imagine haiwezi kuwa hivyo.
Huyo baby girl ameshtuliwa na life, man.
We, hiyo ni noma.
Huyo baby girl ameulizwa una give up ndio.
Sijaipigwa butwaa hivyo.
Sasa
Una give up alafu.
by the way hatuna option.
Au tusaidii by the way ukigive up. Inamaanisha utusaidii.
Si ndio? By the way uta give up, ukigive up watu wengine wataendelea. Wenye wako na nini ya kuendelea wataendelea. Ukigive up ujue tutakuja mazishi tulie, tutakusahau the next day, tuendelee na life. Alafu so kwani kukuwa na purpose kwa hii life?
Sasa
Life goes on. Kama una
Yeah, life goes on kwa wenye wana nini.
umesema utakufa tukuje tukuzike, and I've thought of something that is really happening around, eh? Drug abuse, na ndakuwa very specific in females. What do you think about it?
Kitu nasemanga, hii ni kitu mi hujiambia na I think ndio imenilea, like imekuwa like I know that since nilikuwa mtoi. Unasikia hiyo part ya ukikosa kujipenda nani atakupenda? So I think love comes from you yourself. So if you love yourself, why do you want to unataka kujaribu mbona? Si unajua nobody knows, kuna mtu ajui hii kitu fulani ukioveruse unaharibu liver yako, hii ukioveruse unaharibu chest yako.
Ni mbaya.
But as long as unajua hivyo na umedecide mimi naambianga mtu mi siwezi kujudge, lakini bear the consequence.
Results ni zako.
Ukianza kupata liver cancer because ulikuwa unakunywa, mi usikuje kuniambia nikuchangia. Mi sitakuchangia by the way, si ulikuwa unajua kenye unafanya.
Hatutakuhurumia.
By the way, kuna vitu, by the way, mi nasemanga on a serious note, by the way, kuna vitu zingine mi siwezi.
Unaambia mtu akule makali peke yake.
Hauchangiangi hospital bill ya.
Kuna vitu zingine unaangalianga hii umejiletea mwenyewe.
Ni negligence.
So at the end of the day, like nasemanga kama unajipenda, like anza kujionyesha mwenyewe. That's the, like the world ina reflecting who you are. Like the world is a mirror. So whatever una give to the world, hivyo ndio ina reflect back. Si ndio?
Oh, that's nice. That's nice.
So uki give yourself love, the world itakupenda.
Nitakupenda.
But sasa hiyo ni kujichukia. Ukijichukia, dunia itakuchukia. Alafu utashangaa kusema, oh, mbona dunia inakuanga unfair. But wewe mwenyewe unajipendanga, ndio dunia ikupende. It's simple as that. The world reflects back what you give you.
The first person to love is myself.
So anything una give to yourself, jua like you are in, nasemanga always ujichukue kama stock market. Invest in yourself. Kwa sababu at the end of the day, the results zitashow.
It's been a wonderful opportunity. We have had such a wonderful conversation. This is Thoughts Unfiltered KE, where real stories and real conversations happen. This is where Kenya speaks and the world listens. My good guest has been none other than
Chinese.
Chinese. Alafu my guest, my co-host ni nani?
Ray hapa, Black Bushido. Kamera ya Chinese ni gani ile? Ambia mafans wako kitu, waambie project inakuja, waongojee.
Waambie wakufollow.
Okay.
Tell them something.
Yeah. By the way, mnifollow. Si nishawapea handles. Chinese. Kila mahali Chinese.
Tutaziandika mahali hapo chini ya
By the way, YouTube peke yake ndio nimeongeza music, MUZIQ, Chinese music.
Chinese music.
No.
Yeah, the rest ni Chinese, Chinese mpaka TikTok. Yeah, alafu kuna ngoma na drop in a week's time. Nimeficha Exray na Zedai.
Wonderful.
Yeah, it's a dancehall kind of reggaeton, yeah, hiyo.
Hey, nice.
Yeah, hiyo
Tutazitoka.
In a week's time.
ni tamu sana.
Lazima tunakuja kuilaunch hapa, si ndio?
Hiyo lazima iko kali sana.
Ah, nice. Nice.
Yeah, so mfollow, but in the meantime iko kwa, it's an audio, iko everywhere. Unaweza isikizanga before visuals zitoke.
Okay.
Yep.
Then using the same camera, nataka utupatie a chorus, alafu ambie watu, my name is so and so and you are watching Thoughts Unfiltered KE.
Okay.
Yes.
So I'm starting with the song ama
Yeah.
Either yote tu.
okay, sir.
Okay, I'm Chinese and you are watching and Thoughts Unfiltered. Yup. Sina, mimi sina, sina bahati mimi na wewe. Sina, mimi sina, sina bahati mimi na wewe.
It's been a wonderful opportunity we've had today and to have such a conversation today.
Nice.
Make sure you follow us on our social media platforms. This is Thoughts Unfiltered KE, where real and raw conversations happen. My good name has been Felix Wambua or Urban Settler.
Raymond Ngila, Black Bushido, Domo Arigato kama kawaida.